Utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umesema Israel inapaswa kuachana na kulipiza kisasi na umeiahidi kuipa Israel fidia ikiwa itaepuka kushambulia baadhi ya shabaha za Iran kujibu mashambulizi ya hivi majuzi ya makombora dhidi ya taifa la Israel. Shirika la utangazaji la taifa la Israel Kan limeripoti siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa shirika hilo la utangazaji, kufuatia shambulizi la kombora la ballistic la Iran dhidi ya Israel la tarehe 1 Oktoba, mazungumzo yalifanyika kati ya maafisa wa Israel na Marekani katika shambulio la kulipiza kisasi. Wakati wa mazungumzo hayo, maafisa wa Marekani waliwapa wenzao wa Israel msaada mkubwa wa kidiplomasia na usaidizi wa ziada wa kijeshi ikiwa shabaha fulani nchini Iran hazitashambuliwa, kilisema chanzo hicho. Afisa mmoja mkuu wa Israel aliyenukuliwa na shirika la utangazaji alisema kuwa Israel daima imezingatia maoni ya Marekani, mshirika wetu, na iko tayari kuwasikiliza, lakini itafanya kila linalowezekana kulinda raia na usalama wa nchi. Israel imesema rasmi kwamba jibu litatolewa kwa shambulio la Iran, lakini mbinu ya kujibu, mahala na wakati wa urushaji wa makombora bado ulikuwa katika hatua ya kupanga na kuidhinishwa. Hata hivyo, waziri wa ulinzi Bwana Yoav Gallant amesema kila kitu kipo mezani na kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kulipiza kisasi, huku Iran ikiapa kwamba endapo Israel itajibu kisasi basi wataishambulia kwa kiasi kikubwa. Ikumbukwe Israel ina makombora ya kisasa ya ballistic, lakini pia ina makombora ya nyuklia, na hivyo huenda Marekani inahofia matumizi ya silaha za nyuklia, lakini pia huenda Marekani inahofia kuenea kwa vita ikawa kubwa zaidi. Lakini pia Marekani ikumbukwe kwamba ni miongoni mwa mataifa ambayo yanashirikiana kikamilifu na Israel katika harakati zinazoendelea za vita katika ukanda wa Gaza. Kamanda wa kamandi kuu ya Marekani Jenerali Michael Kurilla, ambaye kwa sasa yuko Israel, anahudhuria mikutano ya uongozi wa kambi ya usalama ambapo operesheni hii inajadiliwa kwa mujibu wa Kan. Mnamo Oktoba mosi, Iran kwa mara ya pili katika historia ilishambulia Israel kwa shambulio kubwa la kombora na kulitaja kuwa kitendo cha kujilinda. Jeshi la Israel linasema kuwa takribani makombora 180 ya ballistic yalirushwa, mengi yakiwa yamenaswa. Picha kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha matokeo ya shambulio hilo katika maeneo tofauti ya Israel. Na kwa mujibu wa mamlaka ya Israel, mashambulizi hayo ya makombora hayakusababisha hasara yoyote miongoni mwa raia wa nchi hiyo. Vyombo kadhaa vya habari viliripoti kifo cha mtu mmoja ambaye huenda ni Mpalestina kutoka ukanda wa Gaza kwenye ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Wairan wanadai kuwa makombora hayo yalilenga shabaha za jeshi la Israel, huku Waisrael wakisema uharibifu huo ulikuwa mdogo. Wanaahidi kurudisha nyuma na Marekani kusaidia mshirika wake mkuu wa Mashariki ya Kati baada ya Iran kushambulia Israel kwa makombora. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi Maria Zakharova alisema kuwa utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden umeshindwa katika eneo la Mashariki ya Kati na hivyo kuonyesha kutokuwa na msaada kabisa katika kutatua mgogoro huo. Hata hivyo, Urusi ipo kimya sana juu ya kinachoendelea katika Mashariki ya Kati. Zaidi tu ni viongozi wake kusafiri kwenda nchini Iran na kufanya mazungumzo na viongozi wa taifa hilo la Iran ambao ndio walirusha makombora dhidi ya Israel na wameahidi kwamba watafanya makombora zaidi katika nchi ya Israel. Baadhi ya wachambuzi wa mambo wanahisi kwamba pengine Israel ikiwa imeungana na Marekani, kuna uwezekano mkubwa wa Iran ambaye ni mshirika wa karibu kwa sasa na Urusi wakaungana pamoja na hili likasababisha kuwa vita kubwa ya ulimwengu. Mtazamaji wa The World News, Marekani imeona kuna haja ya kumaliza mzozo huu na imeeleza wazi kwamba ipo tayari kutoa fidia kwa kile kilichoharibiwa na makombora ya Iran. Bado haijaeleweka kwa nini Joe Biden amefanya hivi zaidi, lakini tusubiri tuone, je, Israel itakubaliana na matakwa ya Marekani? Ingawa baadhi ya viongozi hasa wa kijeshi wanasema kwamba mara kadhaa wamekuwa wakiwasikiliza wenzao wa Marekani na bado wapo katika mjadala, huku Waziri Yoav Gallant wa ulinzi akisema kwamba kila kitu kipo tayari. Tutaona je, wataendelea na azma yao au wataisikiliza Marekani, na je, Marekani itaweza kulipia fidia kama ambavyo imesema. Kupitia The World News, naitwa Dam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, bila kusahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii.